Au si?
Kwa macho.
Sasa nasema hivi, unamtia mwanangu matatizo makubwa. Wewe nataka mwanangu yani akae eda hivi hivi akae eda.
Unafika mbali baba, mimi eda ina gani baba? Jambo la kufa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. To God nothing impossible. Huwezi pimia. Huenda akaanza kufa yeye, au nikafa mimi au kafa wewe.
Moja ya taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na mwigizaji wa vichekesho. Huyu tulimjua kwa jina la Pembe, ni mwigizaji ambaye alikuwa akifanya vizuri sana kwa miaka hiyo, lakini pia hata sasa hivi amekuwa akiigiza. Lakini wale watoto wa miaka 2000 hivi mnaweza msimuelewe huyu jamaa, kwani huenda mmemkutia akiwa mwishoni mwishoni. So wale ambao walibahatika kumuona Pembe akiwa anasenga, basi wameenjoy kweli kweli zile moment. So unaambiwa bwana amefariki na kifo chake kimetokea leo, ingawa bado hakijataarifiwa kwamba chanzo ni nini, lakini tu taarifa zilizo rasmi kwamba mzee wetu huyu ametutoka, ametangulia mbele za haki. Da, aisee, tasnia imepata pigo, kwani huyu mzee bwana hakuna kipaji ambacho kilichoibuka kikawa kinafanya poa kama anavyofanya yeye. So bwana, tumeona mwenzake Senga siku hizi ameokoka, ameachana kabisa na masuala yale ya uigizaji. Sasa hivi amekuwa ni mtumishi, anamtumikia Mungu, lakini yeye bado alikuwa kwenye harakati za hapa na pale, lakini tasnia hakuwa anaifanya kivile, ingawa tulimuona kwenye baadhi ya YouTube channel akiwa anaigiza igiza vile jinsi ambavyo tulimuona na lile lungu lake. So bana, drop comment hapo chini tuambie ni kipi ambacho kilikuwa kinakukosha kutoka kwa Pembe. Utakomentisha kinoma noma. Bye bye.
Katazi kwamba kukandia mwisho sio mpaka shemeji yako.
Kweli, lakini ulikuwa unaniahidi kipindi tunahangaika wote bwana.
Huyu rafiki yako analinda magari
Eh?
Wewe mwache huyo na wewe mwache huyu mkorofi.
au zima?
Mwache vile.
Mimi unigee tu zile ahadi. Kama vipi mimi nitamweleza kashemegi kangu?
Unajua mimi kwa sababu ninavyokuambia hivyo, mimi nikipiga mtu siangalii kama saizi naua au anaenda namzimisha.
Wewe nakuamini.
Yule mpo wangu mwenyewe. Unamwona yule? Si unamjua yule?
Kumjua bado namfahamu.
Yaani yule mtoto mimi nimfanye nini yule? Mimi yule mtoto mimi yule.
Mbona natikisisha sana?
Yaani mimi ni bora nimuue yule. Kwa sababu yule marehemu dada yangu aliniambia nimwangalie, sasa namwangalia lakini haangaliki. Sasa niangalie mimi. Leo nataka kukuonyesha nini? Unajua tangu tuanze urafiki hujaniona mimi jinsi gani ninavyochinja mtu hata kama ndugu yangu. Wale vijana watukufu.
Kwa mfano nikimwambia kashemegi kangu hapa kwamba ufanye kazi TRA, si hataamini.
Aha, kumbe umenidanganya mimi ufanye kazi TRA eh?
Kwanza mimi bupi, kwanza mimi kufariki kwa ajili yako sio ni tatizo.
Kwenye hasira ndio naua.
Kwa hiyo ufanye kazi TRA?
Hapo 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 hapo. Mimi sitaki kungoja mtu.
Bwana.
Cha rahisi utaangalia mazingira yanavyoishi.
Mimi sina haja kungoja mtu. Niache bwana wewe.
Mimi nipewe tu kama mshahara kangu kakale kazi.
Mjinga nini? Wewe njoo.
Eh?
Njoo.
Tafadhali.
We kama nani unaingilia?
Mimi nilikwambiaje? Mimi nilikwambiaje?
We kama nani bwana?
Mimi nilikwambiaje?
Wewe kama nani bwana?
Wewe.
Wewe kama nani?
Na wewe usilete mfurugo.
Wewe mvurugo wa nini wewe?
Huyu damu yake huyu.
Damu yake
Wewe kuzalia usi.
Kwa macho.
Sasa nasema hivi, unamtia mwanangu matatizo makubwa. Wewe nataka mwanangu yani akae eda hivi hivi akae eda.
Unafika mbali baba, mimi eda ina gani baba? Jambo la kufa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. To God nothing impossible. Huwezi pimia. Huenda akaanza kufa yeye, au nikafa mimi au kafa wewe. Ndio maana yake. Kwa sababu Mungu ndo anayejua masuala ya binadamu. Usiseme ida bwana, mimi ni ng'ombe. Kama ni binadamu basi ng'ombe ateki maini.
Subutu.
Ndo nakwambia.
Sasa nakwambia kwa taarifa yako, mimi unaniona hapa. Unaniona hivi nilivyo? Mbichi miaka mingi lakini mwenyewe mbichi kabisa ni mimi. Yaani mti mkavu hauchimbwi dawa, nimekula kikoromo cha simba. Unakijua wewe? Unakijua?
Kwa
Aha, unaona jina la Pembe kama nimeokota vile.
hiyo
Kikoromo cha simba hichi mwanangu. Baba wewe, samahani baba.
Baba Lungu.
Wewe nenda akakukalie eda mkeo huyo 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 huyo. Mwanangu hawezi kuruhusiwa kukaa eda.
Baba Lungu hiyo.
Nenda baba.
Baba naondoka.
Samahani, nenda sasa unang'ang'ania kwenu.
Baba Lungu hilo.
Mama, ndani. Ndani.
Sauti.
Ndani. Ndani ndani. Haya baba nenda. Sasa unang'ang'ania kwa babako.
Baba una roho mbaya.
Kwa babako baba nenda bana.
Haya bana, no problem. Yote maisha bana. Ya Mungu, mzee ana roho mbaya huyu. Basi ukisikia watu anambaka mwanawe, mzee kambaka mwanawe, ndo hivi. Mtoto mzuri kafanya na mama yake, mtoto huyu bado mdogo. Leo akamchimbie ndani anakataa siolewe.
Na mimi nishamwambia kabisa kwamba nina mke mmoja hajanizalia mtoto. Kamng'ang'ania ndani, ndani. Unataka kumfanya nini humo ndani? Na kati yule mwanao. Acha hivyo mzee, sio maisha hayo. No problem. Lakini tutakutana tu.